Kwa hiyo sasa akatoa naye ushauri pale kwa namna ambavyo aliweza kukushauri. Kitu kimoja anachokumbuka alikwambia hivi, ukitaka kuomba, akakushauri kama unaona huwezi kuomba basi unakosa muda wa kuomba. Unataka kusafiri basi mahali unaona sio mbali, weka headphone, ile distance ya kutoka pale ulipo mpaka pale utakapofika, unaweza ukasema kitu na Mungu pale. Unanisikia? Yaani ule umbali ambao upo kati ya pale unapotoka mpaka pale unapoenda. Kwa mfano, unatoka hapa mpaka mjini, si ndio hivyo? Kutembea inawezekana, si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Ukipanda bajaji utashindwa kuomba, utashindwa kufanya chochote. Ili upate muda wa kusema kitu kwa Mungu, weka headphone kichwani, kama wimbo kako kale kazuri unakokapenda kuabudu. Kale unakokapenda sana, hebu tia headphone. Alafu weka simu yako mfukoni. Anza kutembea, tembea njia za mkato ambako hakuna purukusheni za honi honi za pikipiki na nini. Tembea hiyo njia. Hii kitu nimefanya sana, sema amen. Yaani hiki kitu nimefanya sana, natembea naomba, naabudu hivyo, naomba, naomba, natembea naomba. Sema haleluya. Sema haleluya. Natembea naomba hivyo, natembea naomba. Natembea naomba hivyo, natembea naomba. Mpaka napofika lile eneo. Saa nyingine ninaenda labda ni kwenye mkutano, nikipajua palipobaki ni pale na naweza nikafika na pikipiki au nikatembea. Naomba nitembee tu. Alafu nikitembea namwambia Mungu, umenileta kwenye mkutano, najua na kusudi, au kwenye hii semina, ninaomba sasa uwe pamoja nami. Nasema maneno yangu pale, nakataa nguvu za giza, napinga, natembea kunaomba mpaka nikifika pale saa nyingine nasikia kabisa Mungu anaachilia upako na nguvu ya Mungu anaashiria kwamba niko pamoja na wewe. Tunaelewana? Kwa hiyo kama Yesu alisema kesheni, basi tunatakiwa kukesha. Sema amen. Sema haleluya. Kama Yesu alisema kesheni, tunatakiwa kukesha kwa sababu yeye amesema kesheni. Hello. Kwa hiyo kwa sababu hatujui siku wala saa. Kwa hiyo kwenye pointi hiyo ya kwanza anasema hakikisha unapojiandaa kwa ajili ya unyakuo, hakikisha unakesha kama Yesu alivyosema. Hayo ndio maandalizi ambayo Yesu alikuwa anasema. Lazima uwe kwenye huo mfumo, akikukuta akukute unakesha. Na tulifundishana kwa habari ya kukesha muda mwingi sana, unamtafakari Mungu muda mwingi sana. Tunaelewana eh? Sema amen. Basi kabla hatujaendelea mbele, nitaomba alafu tutaendelea. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ibada hii iliyo nzuri na njema mbele zako, iliyobarikiwa. Ninaomba sasa utuhudumie e Bwana, useme nasi watoto wako, mfalme amani, utufunulie akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Tuongoze katika uweza wako, neema na nguvu zako, ili tuweze kutenda yale ambayo ni makusudi yako. Nisaidie kusema lile ambalo Mungu umekusudia lisemwe. Nisaidie Bwana kufanya lile ambalo Mungu umekusudia litendeke. Ninakutegemea wewe Bwana, peke yangu siwezi. Naomba ulinzi wako uimarike na masikio ya watoto wako yazibuliwe, waweze kusikia sauti yako na kuelewa kila ambacho Mungu umekusudia wakisikie. Katika jina la Yesu pokea sifa, Mungu mwenye neema rehema. Ninakubariki Yesu na kutukuza Mungu Mwenyezi. Asante kwa kuwa wewe ndiye unayetupenda. Katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Amen. Yes, basi tutakwenda katika pointi namba 2, mambo ya kuzingatia unapojiandaa kwa ajili ya unyakuo. Tunaenda point namba 2. Namba 2 point inasema hakikisha unakaa kwenye nafasi yako na unaitumikia vyema. Hakikisha unakaa kwenye nafasi yako na unaitumikia vyema. Hakikisha unakaa kwenye nafasi yako na unaitumikia vyema. Sema haleluya. Kitabu cha Mathayo tutasoma, nadhani mengine kwa mfano kama ile nafasi Tumejifunza sana, si ndio hivyo jamani? Bwana Yesu asifiwe. Kukaa kwenye nafasi tumejifunza somo lililopita. Lakini hapa pia ni kwa ajili ya kujiandaa. Kwa hiyo pia ukikosa kukaa kwenye nafasi kuna kitu pia utakuwa umekikosa. Sema haleluya. Kitabu cha Mathayo 24. Mathayo 24 mstari wa 45 hadi 46. Mathayo 24. Mathayo 24 45 hadi 46. Nitasoma. Anasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Anasema, nitarudia. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Yesu asifiwe. Ukirudi 44 anasema, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Sema amen. Lakini anasema ni nani basi? Sasa anauliza ni yupi mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake atakapokuja atamkuta kwenye nafasi aliyomweka, atamkuta anatimiza majukumu aliyopewa. Kwa ina maana pia kuna hatari ya kubaki kama Yesu hatokukuta kwenye majukumu yako aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Manake kuna hatari pia Mungu akikukuta unafanya kitu kingine tofauti na alichokupa ufanye. Ndio maana anasema, labda tusome wote vizuri huo mstari wa 45. Anasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Manake alimpa kazi ya kufanya, hakumwacha hivi hivi. Ndio maana ya hiyo anasema ni nani mtumwa, hajasema yupi. Na ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo anasema wale watakaonyakuliwa ni wale ambao ni watumwa wa Bwana. Tunaelewana vizuri? Anasema watumwa ndio watakaochukuliwa, waliokuwa wanamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tu watumwa wa Kristo, si kama mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hatufanyi tunayoyataka. Kikawaida wewe ulitakiwa ungefika hapo kae tu usiombe. Si ni sawa? Lakini kwa nini unalazimika uombe? Kwa sababu wewe ni mtumwa. Na nisikia anachosema. Unanielewa eh? Ni mtumwa, lazima muimbie bwana wako. Kikawaida ukiamua unaweza ukasema simuimbii. Lakini wewe ni mtumwa, kumbuka. Niliwaambia siku ile mtumwa hana anachoamua. Hawezi kujiamulia. Kama unataka kujua, kasome vitabu vya watumwa waliokuwa wanachukuliwa katika taifa letu enzi hizo. Kama walikuwa wanaweza kujiamulia, anaweza akakataa siendi, wakisema nenda huku, anaweza akagoma. Tunaelewana vizuri? Kwa sisi ni watumwa wa nani jamani? Hey. Ndio maana naye hapa amesema ni nani mtumwa mwaminifu? Mtumwa. So wewe lazima ujifahamu kuwa mimi ni mtumwa, lazima nikae kwenye majukumu yangu. Ndio maana usipotekeleza vizuri majukumu yako, Mungu anakuadhibu. Sio hiari.
Kama unaadhibiwa usipotekeleza majukumu, ina maana hiyo sio ni nini? Sio hiari. Si ni sawa? Si ni sawa? Maana kama unaweza kujiamlia, wewe sio mtumwa. Ila kama unaamliwa, wewe ni mtumwa. Na kwa Yesu ili uende naye vizuri lazima ukubali kuwa nini? Lazima ukubali kuwa mtumwa wake. Kama ulikuwa hujui leo ndio ufahamu. Lazima ukubali kuwa mtumwa wa Yesu. Ndipo utaendana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asa ukikubali kuwa mtumwa wake, atakupa nafasi nyingi. Utakuwa mwana wake, utakuwa mtumwa wake, utakuwa rafiki yake. Na nisikia anachosema? Haleluya. Kuna nafasi Mungu anakutazama akiwa mbinguni. Kuna muda anakutazama wewe kama kuhani. Unajua wakati ambao Yesu anakutazama kama kuhani ni ule wakati unasema, Mungu, ninakuja mbele zako. Najua unamfahamu mdogo wangu fulani na dada yangu fulani unawafahamu. We Yesu waokoe. Niko hapa kwa ajili yao. Nitatoa na sadaka kwa ajili yao. Waokoe Bwana Yesu. Waponye, wafungue. Mungu anakutazama wewe kama kuhani. Unaelewana vizuri? Akikuuliza unakuja wewe kama nani kwangu? Unamwambia anakuja kama kuhani. Kuhani muombezi wa ndugu zangu. Tunaelewana vizuri? Kuhani muombezi wa watoto wangu. Nimekuja kama kuhani wako. Hiyo ni nafasi ambayo kila mtu anayo. Ukiokoka wewe ni kuhani. Tunaelewana? Lakini kwenye Biblia kuna kuhani mkuu. Ukuhani una vitengo. Tunaelewana? Ngazi na A. Mimi ni kuhani wako, si ndio hivyo? Na wewe ni kuhani wa yule unayemwombea. Na nisikia eh? Na yule akiokoka atakuwa kuhani wa wengine. Na nisikia sasa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati wewe ni kuhani, kuna wakati wewe ni mwana wa Mungu, kuna wakati wewe ni mtumwa wa Mungu. Unapotumikia majukumu ambayo Mungu amesema kafanye. Kwa mfano umekuja hapa, anasema waombeeni watu, maana yake anakutuma waombee. Unapogoma maana yake unakataa kuwa mtumwa. Mungu anakuona wewe ni jeuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndipo ambapo anasema bora Mungu akukute huko kwenye majukumu ambayo amekupa. Kama anakukuta upo kuhubiri, akukute unahubiri. Tunaelewana vizuri? Kama ni kuomba, akukute wewe unafanyeje? Unaendelea kuomba siku hadi siku, unaendelea kuomba. Unawaombea watu. Anasema huyu ni mtumwa mwaminifu. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Utakapoanza kusikia Roho Mtakatifu anakuambia sasa nenda kamhubirie fulani habari za Yesu. Kamwambie mimi ninampenda. Unaelewana? Anakuamsha usiku kumuombea fulani. Utajua kwa wewe ni mtumwa. Usiku wa manane ambao wewe una usingizi, anasema a, amka muombee fulani. Unasema mimi usimpendi, lakini asa muombee. Mimi Bwana nimesema. Na utamuombea kwa sababu wewe ni nani? Wewe ni mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mtumwa akiambiwa muda fulani unatakiwa uwe sehemu fulani, hanaga maamuzi yake. Ndio maana Mungu anatukasirikia sana. Huja kuwepo kwenye lile eneo kwa sababu gani? Umeomba ruhusa kwa nani? Ndio maana hata kama una safari, lazima uende kwanza kwa Mungu, mwambie Mungu na safari. Kwa nimekuja kuomba nini? Kibali. Akikugomea kibali ujue utaenda peke yako. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akigoma kukupa kibali utaenda peke yako. Na ukienda peke yako ni hatari sana. Kwa sababu gani? Unajua kwa nini unakuwa ni mtumwa ambaye wakati mwingi una hatari? Kwa sababu shetani naye yuko kutafuta watumwa. Anisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa Mungu naye anatafuta watumwa. Kwa hiyo sasa wewe, Mungu anataka uwe mtumwa wake na shetani naye anataka uwe mtumwa wake. Kwa hiyo akimpata mtumwa ambaye hajasimamiwa, anamchukua kirahisi. Yaani akikosa ulinzi kwako, Manake mtumwa wako pia ana jukumu, yani bwana wako ambaye wewe ndio mtumwa wake ana jukumu pia la kukulinda. Sio kama unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Ana jukumu la kukulinda. Akikuacha hivi hivi watakuchukua wengine. Unanisikia ninachosema? Lakini nazungumzia ambaye ni mtumwa, ambaye amekubali kuwa mtumwa. Ndio maana kuna vitu nakuta vinasua kwenye maisha yetu. Vinasuasua ni kama haviendi vizuri. Kwa sababu kuna namna Mungu anaona kiburi ndani yako. Anaona namna ya kutokuwa mnyenyekevu, kutokutii. Ni mtu wa mashindano. Unashindana na Mungu. Na nisikia? Mungu sasa, mchungaji inashindanaje na Mungu? Kama Mungu anasema saa 9 au anasema saa 2 usiku unatakiwa uwepo kanisani kuomba. Wewe unasema mimi nimechoka nenda kulala. Wewe sio mtumwa. Unajiamlia. Tunaelewana? Nitaenda kesho. Wakati Mungu anasema naenda sasa. Wewe sio mtumwa. Kuna mambo Mungu anakuambia yafanye. Wewe unasema mimi siwezi kufanya hayo. Mungu anasema mimi si ndo nimesema, lakini Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hata shetani naye ndio hivyo hivyo. Akikuchukua uwe mtumwa wake, akisema saa hii nataka uende kuzini saa hizi. Anasema usiende, anasema utaenda. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Unasema siende, anasema utaenda. Anasema saa hizi nataka uwe kilabuni. Usiwe hapa. Unasema mimi kilabuni siendi, anasema utaenda. Wewe ni mtumwa wangu. Bwana Yesu asifiwe. Atawatuma watumishi wake waje wakukamate. Atatuma mapepo. Yatakukamata, atakupeleka. Wanaanza kusema, hey, huyu ameanza lini mama ulevi, biashara ya kunywa pombe? Hii. Mbona sijaimuona huyu kaka? Ndio ameanza. Mtu bwana wake amemwambia aende akafanye hivi, akaolewe. Ameenda kulewa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Yesu atakukuta unafanya nini? Lazima niwe nakuuliza maswali. Atakukuta uko wapi? Na unafanya nini? Atakukuta upo kutekeleza majukumu yake? Au atakukuta upo kuhangaikia majukumu yako? Anasema usijisumbue, ule nini ule unywe nini. Kwa hiyo ina maana yake yale mengine yasiharibu mahusiano yako na Mungu. Ule muda Mungu anaokupa wa free ndio wa kutumia hayo mambo yako. Lakini muda wake hauruhusiwi kugusa vitu vyako. Sio kama mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Muda wake hauruhusiwi kugusa vitu vyako. Sasa atakuja muda ambao alikupangia. Atakuta hapo kufanya mambo mengine, anasema lo. Ndio maana akauliza, hivi nikirudi nitaikuta imani duniani kweli? Aliuliza hivyo. Tumeimba wimbo unasema yote yawezekana kwa nini? Hey, by faith kila kitu kinawezekana. Unaelewana? Kwa imani kila kitu kinafanyika jamani. Sasa ataikuta imani duniani, ataikuta kwa namna gani? Sikiliza. Huyu alikuwa hana mboga na ulikuwa muda wa ibadani. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu hana mboga, hakumwamini Mungu kama anaweza kumtendea muujiza mwingine. Alienda kutafuta mboga akaacha ibadani. Nitaikuta imani duniani. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa tunamsikiliza Tony Kapola alisema kuna watu wanasema hiyo habari ya kushinda shinda kanisani inakupotezea muda. Tunaelewana vizuri? Watu wanasema utakuja kuwa maskini kwa sababu unashinda shinda wapi? Kanisani. Unaacha kwenda kufanya kazi, unasema unaenda wapi? Ina maana mtu yule ambaye anafanya hivyo imani hana. Tunaelewana vizuri? Hana nini? Kuna namna Mungu wake hamuamini. Mungu anasema, yani ameongea yote maisha yako, uwe tayari wakati wote, unaokufaa na usiokufaa, uwe tayari. Kuna wakati Mungu anataka uone umelala njaa kwa ajili yake.
Sio kama mnaelewa. Anasikia anachosema? Kuna wakati Mungu anataka aone umelala njaa kwa ajili. Asome habari za Paulo. Nimejifunza kuziriwa na kufanikiwa katika yote, wewe bado ni Mungu. Ninajua kushiba na kuona njaa. Si ndo nimeimba sawa? Bwana Yesu asifiwe. Unajua wimbo alichukua wapi? Alichukua kwenye maneno ya Paulo. Anasikia? Paulo anasema nimejifunza kuwa katika hali zote. Nanisikia? Maana yake anasema nimejifunza kuwa na njaa, nimejifunza kushiba. Kuwa nimeshiba, amejifunza. Unaelewana? Amejifunza kufanikiwa na kuziliwa. Yaani kuwa nacho na kutokuwa, amejifunza. Kuna wakati Mungu anakufundisha huko unakoenda usije ukapwaya. Leo anakuandaa ulale njaa, anakupa vingi, anakuondolea kabisa, anakupa vichache. Na nisikie? Anakufanikisha, anakushusha. Huyo ni Mungu. Anakuandaa kwa ajili ya safari unayoendea. Ndio maana Paulo anafika kule anasema hakuna kinachonitisha. Kitu gani kinitenge na Mungu? Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila kitu nimeshakijaribu na nimeweza. Kwa hiyo kukaa na njaa hii jambo jepesi kabisa kwangu, siogopi. Kula na kushiba pia nashukuru Mungu kwa sababu anataka. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hakuharibu kusudi la Mungu eti kwa sababu ya njaa. Unanisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndo mtumwa. Mtumwa amlii, ajiamlii. Mungu atakukuta unafanya nini? Upo kutumikia jukumu lako au ndio upo kupambania maisha? Msijisumbue kwa neno lolote. Wafilipi 4:6. Bwana Yesu asifiwe. Msijisumbue kwa neno. Huyo ni Mungu anasema. Ni nini akiende sawa? Pray. Mwambie Mungu akiendi sawa, mimi natumikia majukumu yako, lakini na vitu vyangu haviendi sawa. Kwa hiyo angalia huku inakaeje. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mungu anasema vema mtumwa mwema, kwa sababu haukuniacha mimi kwa sababu ya njaa. Ulikuwa tayari kuvumilia njaa kwa sababu yangu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwape kitu kimoja hapa mfahamu. Kwenye hali ile ile ulio nayo wewe, unayosema mimi siwezi, kuna mtu ameiweza. Narudia tena. Yaani ile hali ambayo unasema mimi siwezi. Kwa mfano, siwezi kumwabudu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu nina njaa. Njaa inaniuma, siwezi kumwabudu Mungu. Kuna mtu alimwabudu Mungu na njaa. Na nisikia anachosema, ambaye siku ya mwisho atasimama mbele yako utakapojitetea. Atasema pana, mimi mbona nimwabudu nilikuwa na njaa. Na nisikia Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hali ile ile unasema mimi kuomba nilishindwa kwa sababu usiku wa kuamkia hiyo siku tulikuwa tunaomba, tulikesha, kwa hiyo nilikuwa na usingizi sana. Kuna mtu atakuja hajalala siku tatu, lakini alimtumikia Mungu. Kuna kitu kimoja kiliniumiza sana, afu kinifanya nifikirie sana. Kuna wakati tukiwa tunafunga na kuomba mahali fulani hivi, kuna mama mmoja alikuwa ametoka kujifungua na mtoto mchanga. Sema mchanga. Wakati wengine wote waliokuwepo pale wanasema mimi nanyonyesha, siwezi kufunga. Yeye alikuwa anafunga siku 7, siku 14. Unanisikia? Ananyonyesha, yuko na mtoto. Anafunga siku 14. Na anashinda kuomba na mtoto wake mchanga. Anashinda kanisani. Alafu lile kanisa lilikuwa ni la mabanzi.
Baridi ya mwezi wa 6 inapuliza, tunakesha naye mle. Alafu wengine wanasema sisi tunanyonyesha, tuna watoto hatuwezi kuja kwenye maombi. Roho Mtakatifu alinisemesha. Sema huyu mama atawahukumu. Anasikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Yule mama atakuja kuwa hukumu. Kuna kitu wewe leo unakiweza katika hali ulio nayo. Kuna mtu amesema hawezi. Mungu atakuleta wewe. Atasema njoo mwanangu. Unamuona huyu? Vile ulikuwa wewe na huyu, na wewe ulikuwa bora kuliko hata huyu. Lakini huyu katika udhaifu aliokuwa nao alinitumikia. Ila wewe uligoma, ulisema wewe ni dhaifu. Ni nani anayewapa nguvu watu kama sio mimi Mungu? Tunaelewana vizuri? Ndio maana kila siku Mungu anapiga kelele na wewe kwenye visingizio. Si ni sawa? Ni watu hapa wameambiwa habari za kumwambia Mungu nimechoka, alizikataa. Si mnakumbuka? Ni wangapi Mungu amewaambia hii habari? Ni mara ngapi amesema hapa ndani? Ni mara nyingi, si ndio hivyo? Habari ya kumwambia Mungu nimechoka ameikataa mara nyingi sana. Anasema ukichoka niambie, nikutie nguvu uendelee mbele. Usiseme umechoka. Amekataa. Huu mwili Mungu ndo aliyeumba. Sijui kama tunaelewana. Anaelewa udhaifu wake uko wapi na akigusa wapi utakuwa sio dhaifu. Sijui kama naeleweka. Kama kitu ambacho Mungu amekataa hapa ndani, nimechoka, amezikataa. Hataki kabisa. Amesema sema nitie nguvu. Na tumeona watu wakitiwa nguvu hapa, sio? Na wakiinuka kwa nguvu mpya, sio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wale walioinuka kwa nguvu mpya walipokuwa wamechoka waliomba, watakuhukumu wewe unayesema nimechoka. Ah, leo tumechoka tunapumzika, hatuendi kwenye maombi. Ole wako. Hatuombi, tulikuwa tuna usingizi. Ole wenu. Sema amen. Sema haleluya. Tunaelewana vizuri eh? Unamuelewa Mungu? Anasema ni heri atakapokuja akukute huko kutumika. Yeye hautamwambia nilichoka jana eti ndio maana hujanikuta natumika. Kuna vitu vingine hata kama mmechoka mnavifanya. Bwana Yesu asifiwe. Vya Mungu mnashindwaje? Kuna mtu mmoja alisema, sijui ni nani, sijui kama ndakuwa namkumbuka. Alisema nimeshindwa kuja ibadani kwa sababu ya mvua nyingi. Nikamuulizaga swali, sijui ni nani? Hapa ndani nani muuliza? Nikamwambia wangesema ukachukue hela mahali na gari litaondoka, usingeenda. Huyo mtu ataondoka. Eti usingeondoka na mvua uende ukachukue hiyo hela. Na ndio hiyo hiyo sasa bana piti na hela hapa. Naona nikusaidie tu hela hii hapa itakusaidia majukumu yako. Ila nikukute stendi na wewe uko kwako kule. Eh? Na unamjuaga yule mtu akisema njoo chukue, unachukua hela ya maana. Na maisha ndani ndio yanasema yako hivyo. Eh? Akisema naomba nikukute stendi basi. Nikupitishie hela. Unasema stendi sehemu gani? Halo, kuna mvua sasa. Basi kama kuna mvua baki tu. Na hakuna alternative nyingine ya kwamba utapokea hela, kwamba atatuma kwenye M-Pesa. Nenda kiupe mkononi. Utafanya? Ongea kweli kabisa, utafanyaje? Utaenda na mvua si? Bora ulowane uchukue hela. Eh? Sasa kwa Yesu mnaletaje vigezo vya kusema eti mvua inanyesha hatuwezi kuja kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atakuja kunileta mimi mbele yako. Atakuletea na maisha niliyoishi ya utumishi. Atakwambia njoo, njoo mwanangu. Hebu nimpe video hii. Huyu ni nani unayemwona anatembea kwenye mvua? Unaenda kanisani, unadaka daka. Unaenda hapa hadi pale unabana. Unaenda pa, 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 pa. Unasema hii ikipunguza tu kasi kidogo umerukia sehemu nyingine. Mpaka unafika kanisani. Hakuna vigezo vya nitaroana. Hivi nyie msimrahisishe Mungu. Naelewana vizuri? Mungu atawaletea watu. Mimi nawaambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Atawaletea watu ambao ile hali wewe ulisema huwezi, mwenzako aliweza. Ile hali ulisema mimi hii hali Bwana siwezi, Mungu alimleta mwingine, atamleta mtu.
Mwingine anasema unajua nilichelewa kanisani, sasa nilikuwa sijaoga, muda uliobaki ndio huo tu. Atakuletea ambao walienda kanisani hivyo hivyo na hawajaoga. Walienda, waliona ibada isiwapite, wakakimbia na mabuti, nikiwemo na mimi. Naelewana vizuri? Yaani wanaheshimu ibada kupita kitu kingine chochote. Sikuwahi kuyahurumia maisha yangu. Ni kweli ninachosema kabisa. Najishuhudia nafsi yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sio mchungaji, ni muumini tu kama wewe. Lakini kuna mahali Yesu amenitoa, ambako huko mahali amenitoa nimempenda. Sina kisingizio. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umempenda huna nini? Nataka niongee mambo makubwa hapa niwashangaze. Lakini wacha nisiseme. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kuna vitu mmevipenda, yani umefikia kiwango cha no reason, yani huna sababu kwenye hicho ulichokipenda, yani huna sababu. Si ni sawa? Nasema si ni sawa? Hamna vitu unavipenda ambavyo kweli huna sababu kabisa ya kutoa, hata kama ikitokea hivi. Kwa mfano hata mimi nitawapima kama mnanipenda, labda nikiwa na changamoto, taangalia wanangu wangapi wananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nataka napembua. Kumbe nawajua wote, najua sawa. Naelewana vizuri? Kwa sababu hata Mungu upendo wake kwako anapima wakati wa changamoto zake, sio zako. Sio mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia kule nyuma? Nasema hivi, Mungu kupima upendo wake aone namna gani wewe unampenda. Atakupima wewe kwenye changamoto zake kwako ambazo wewe ndio unatakiwa umsaidie Mungu. Mungu anasema ina maana hata Mungu unaweza kumsaidia kabisa. Kuna wakati Mungu anataka kumsaidie kazi, umzibie pengo lile ambalo linataka kuonyesha udhaifu kwake. Naamini? Eti nasema unaamini ninachosema? Katikati ya watu wengi ambao ni wanamwamini Yesu, yani wanamwamini Yesu, Mungu linaweza likatokea tukio ambalo Mungu anafikiri wale watu wote wanaomwamini Yesu wangeenda kukava kwenye lile eneo, lakini anakuta wote wamekaa pembeni. Naelewana vizuri? Anataka mtu mmoja ambaye ataenda kuziba ile aibu. Alisema hivi, mtu atakayenikiri mbele za watu, na mimi nitamkiri mbele za Baba yangu, akinikana na mkana. Ili watu wamjue Mungu duniani lazima apatikane mtu atakayesimama kumtangaza. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wakati ambao Mungu anataka kwenda umtangaze wewe. Wewe unakataa. Tunaelewana vizuri? Unasema Mungu anakuuliza kwa nini unakataa? Unasema wewe wataniona kina fulani. Washangae leo nimesimama barabarani nasema Yesu anaweza. Yesu anaponya. Yesu anaokoa. Hivi nilivyo. Unaanza kwanza kujiangalia mwenyewe. Alafu mimi ni fulani, nisimame pale barabarani, wataona nimeishiwa mbinu. Unakata, uendi. Mungu anasema unipendi. Wewe ni mnafiki. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Atakupima kwenye mazingira ambayo wewe hukuwahi kutarajia, ndo atakupeleka tu hapo. Anasema haya sasa naomba utangaze ukuu wangu mwanangu, nitakuwa na wewe. Unasema Mungu mimi naogopa. Anasema mimi nimesema usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Anasema mimi siwezi. Alafu Mungu anakosa mtu akwenda kuhubiri pale. Anajua kabisa hii nafasi alitakiwa asimame Mligo, lakini Mligo amegoma.
Anaumia moyoni. Anasema kuna mtu mmoja alipigwa na wanyang'anyi njiani, akakutwa na njiani na wanyang'anyi. Unaelewa? Akapigwa. Alivyopigwa akawa kalala hapo amezimia. Wakapita makuhani walienda kanisani, wakamkuta pale, wakamuona, wakapita kando. Tunaelewana vizuri? Sijui wakapita watu gani, watumishi wa Mungu wakapita kando. Lakini akapita Msamaria mmoja. Sema Msamaria. Ambao enzi hizo Wasamaria ni watu ambao walikuwa hawachangamani na Waisraeli. Walikuwa wanaonekana ni watu wenye dhambi. Sema amen. Sasa akapita Msamaria akambeba yule mtu, akamsaidia. Na alikuwa anafundisha habari za kusema pende jirani yako kama nafsi yako. Tunaelewana eh? Akasema kuna mtu akauliza swali, hivi jirani yangu ni yupi? Akampa mfano huo. Na maana pale kwa alichofanya pale walimwaibisha Mungu. Ila wapagani walionyesha upendo kuliko watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wanaonekana watumishi wa Mungu upendo hawana kuliko wapagani. Tunaelewana vizuri? Ndio maana tunakemea sana vitu vidogo vidogo, vitabia vya unyimi, masengenyo, kuwateta watu. Yaani wewe uliye na Mungu usikamatwe kwenye kuteta. Tunaelewana? Kuwasemea watu uongo, yani ni tusi kwa Mungu. Inaonekana watumishi, watu wa Mungu wote wako hivyo. Ndio maana Mungu anaumia sana kuona mtumishi wa Mungu anafanya mambo maovu. Anajisikia vibaya. Ndio maana mimi nilijifunza kuwa mkweli na muwazi. Tunaelewana vizuri? Kitu nikisema nasema nimesema. Na kitu ukinikwaza nakwambia ukweli, hiki sijapenda. Huu ni ujinga. Tunaelewana? Hata kama nakuwa namsimulia mtu mwingine na wewe si nimekwambia. Tunaelewana? Kwa hiyo hata yule akija kusema utakuwa na taarifa zangu kwanza. Hapo hujamteta, nimemwambia ukweli. Lakini usimtangaze pia. Tunaelewana? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Huko ndo kubebeana madhaifu. Huko ndo kubebeana nini jamani? Madhaifu. Na watu wanatumaini huko nje. Wakikutana na watumishi wa Mungu wamefika mahali salama. Watapata ushauri. Yaani watumishi wa Mungu sio mimi tu niliyesimama mchungaji. Wewe wanayekuona unaingia kanisani na kutoka. Wanajua watapata kitu kwako. Kuna hekima wataipata. Sasa wasishangae kwako tena wanakutana na mambo mabaya. Wasa leo tukamtembelee fulani kwake. Wanashangaa wamefika unaficha vyakula wanaona. Unasikia anachosema? Yaani wasishangae hicho kitu. Hey, huyu mtumishi wa Mungu anaficha chakula. Yaani wasikusome katika vidosari dosari vya kipumbavu. Unaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Hey. Yaani kuna mambo ambayo ndio usisomwe. Yaani wasiyaone kabisa kwako. Ndio maana Mungu alitupata namna ya kuongea na kujibu. Alisema maneno yetu yawe machache tu. Ndio, ndio. Sio, sio. Hivyo tu. Sasa hizi nashukuru Mungu mmekuwa. Ukiwa unaongea na mtu unatambua ufahamu wake. Kwamba huyu nikimwambia hiki hawezi kukibeba. Kwa nadhani sikumpa ushauri huu au sikuongea naye hiki kwa sababu nilijua hawezi kukibeba. Hiyo ndio hekima. Unasikia? Umenyamaza kwa sababu unajua huna uhakika kama anaweza kukibeba. Huna uhakika kama ushauri ule anaweza kauchukulia kama wewe ulivyokuwa unafikiria. Tunaelewana eh? Kwa hiyo kwako anapata majibu yenye hekima ndani yake ambayo hayatamvuruga, yatampa maswali yenye kujitafakari yeye mwenyewe kwanza. Si unasikia yule tutakuja kwako eh? Anasema mabaya ya mwenzake. Wewe unatulia, unamsikiliza. Si ndio hivyo? Kwa hiyo yale mabaya yake anayasema ya yule tunachukua na yake, kwa sababu hakuna mtu asiye na udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Udhaifu kila mtu anao. Kwenye hili lililosema wewe ulisemaje? Ah, mimi sikusema chochote. Sio kweli. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akirudi atakukuta unafanya nini?
Hicho tu lazima ukifahamu. Tangia zamani walikuwa na muda wa kwenda kuabudu kanisani. Anasema ilipofika saa ya kusali, tunaelewana, wakamkuta sijui kiwete yuko wapi, mlangoni, mlango itoa mzuri. Maana kulikuwa na muda wa kufanyeje, wa kwenda hekaluni kusali. Yaani ulikuwepo toka zamani. Yaani hiyo ni desturi ya Mungu. Anasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Yaani hicho ni kitu. Sasa hata kama ni muda wako kwenda kuhubiri. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kuna vitu vingine ambavyo nitakiwa ufike wakati tu mimi naanza kujaribisha. Kwamba haya twende wewe piga hiki tuone. Si unaona leo umeamini kama Mligo angeweza kuimba vile? Unaona alivyopiga vizuri, alafu nataka kumkosoa. Ni maana alivyofanya vizuri sana. Halo? Kujiamini. Uoga mara nyingi pia unazuia vitu vingi usifanye. Na huwezi kujijua ukoje, una uwezo gani kwa sababu wewe ni muoga. Bwana Yesu asifiwe. Sisi zamani tulikuwa tunafanya hivi. Let me nikusimulie. Haleluya. Tulikuwa hivi kwa mfano. Kwenye mtaa wetu pale kunakuwa na vijana wengi, watoto wale. Sasa kunakuwa mmoja ambaye ndio mbabe. Yaani wote kijiji, eneo lile mtaa wetu leo tunamuogopa. Unaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili wewe uwe mbabe wa wababe, mpige yule. Halo? Ukiweza kupigana naye umemshinda, wewe ndio mbabe. Yule ataanza kukuheshimu na wengine wote wataanza kukuheshimu. Kwa ina maana sasa yule ambaye umepigana naye wewe atapata kibarua cha kupigana na hawa wengine wote. Maana kila mtu anajua kumbe mlaini tu. Kuna mtu amewaanzishia. Lakini wewe ndio topu sasa, hakugusi mtu. Na ukiwa hapo lazima uwe mkali. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana sasa hata kama kulikuwa na binti alikuwa anasema mchumba, nasema zamani, nyie mliokuwa 2000 na ngapi hamwezi kuelewa. Pale kunakuwa na mtoto labda kike ambaye tunasema mchumba. Kwa sasa nikikukunguta yule ni mchumba wangu. Sema amen. Sema haleluya. Na yeye anakukataa automatically. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa ni utoto. Lakini utajijuaje uwezo wako bila kujaribu? Unanisikia? Kuna muda mwingine unajiona dhaifu lakini wewe sio dhaifu. Unanisikia ninachosema? Huo udhaifu unatokana na nini? Udhaifu unatokana na wewe unavyojizania. Kwa sababu hujajaribisha. Utakapojaribisha unajua, kumbe naweza. Kumbe nina nguvu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, unajua kipindi kile wana wa Israeli wote wamejificha kwa sababu ya Goliath, wanamuogopa Goliath. Daudi alipompiga, unajua walisemaje wengine? Si, Biblia haijaandika lakini unajua walisemaje? Naona walisema, kumbe alikuwa mlaini tu. Tulikuwa tunajificha tunamuogopa mtu mwenyewe mlaini, amekufa na jiwe moja. Umeona? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mlaini. Hofu ya kufanya maamuzi. Kuna kitu kinatakiwa uchukue hatua, lakini unaogopa. Ule woga, sema woga. Sema woga. Haya ninasema andika. Andika hayo ninayosema. Wakati wote usipochukua hatua ya kujaribu, huwezi kujijua wewe ni nani na una uwezo gani. Wakati wote usipochukua hatua ya kujaribu, huwezi kujijua wewe ni nani na una uwezo gani. Hicho kitu kikumbuke maisha yako yote. Na hofu inaua. Hofu inafanyeje? Inaua, na haiui kitu kimoja, inaua vitu vingi sana ndani yako. Inaua hatima ya maisha yako. Yaani ukiwa na hofu, hatima ya maisha yako huwezi kuiona. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ukiwa na hofu tu ya kufanya mambo, kujaribu, wewe lazima hatima yako sijue. Kwa sababu watu wengine wanasema biashara fulani ni ngumu. Yaani umesikia hivyo, umeshaingia woga, hutaki kujaribu. Unajua wao kwa nini ilikuwa ngumu na wewe itakuwaje kwako? Sasa umeamua kuacha tu kwa sababu amekutisha. Na shetani mara nyingi anatumia vitisho. Na watu wengi wamekwama kwa sababu walitishwa. Na nisikia anachosema. Sema haleluya. Ukitishwa na ukikubali kutishika umeisha. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulipokuwa wadogo tulikuwa na mbinu moja. Tulikuwa hatuogopi hata mtu kama ni mkubwa, kwa sababu tulikuwa tunafanya mazoezi.
Ya ngumi. Tunaelewana eh? Tunapigana we, tutaweka mchanga kwenye mfuko, si kama wewe. Hivi hapa hamna. Tunaweka mchanga kwenye mfuko, kokoto. Unajua kokoto? Tunachanganya na mchanga. Tunaning'iniza kama hapa. Umenielewa? Limfuko lile na kamba. Mmoja anakaa kule, mwingine anakaa huku. Unapiga na ngumi lile mchanga ni makokoto ndani. Unapiga wewe, linaenda kule, naona analishambulia, unapiga, unapiga na mateke. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Unakumbushia na lile la kwenye TV uliloangalia la J3. Sema piga na la J3, unageuka hivi unapiga lile. Unasema napiga na la Van Damme. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hivyo. Tunaelewana? Tunachukua mchanga tunaubandika kwenye sufuria motoni. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Na hizi vingine ndio vilivyonifanya nidumae. Sema haleluya. Kwa sababu kuna mambo mengine nilikuwa nafanya ni magumu. Kakaangu alikuwa na mwili, alikuwa na kifua kiko hapa, misuli ilikuwa hivi. Alikuwa amekomaa humu, utafikiri mwanajeshi. Tunaelewana? Humu alama zinatokea humu. Sasa hizi nimekuwa hivi. Nimekuwa nini? Sema tu, nimekuwa soft. Walitaka waseme beautiful. Sema haleluya. Unachukua ule mchanga unaukoroga kama mnavyopikia karanga. Mnauchambua we. Moto unakuwa mkali, unamwaga hapa chini. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Haleluya. Alafu unaenda kupiga push up pale. Tunaelewana vizuri? Unapiga nini? Push up. Ngapi? Mbili za chap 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 chap. Unatoka. Chap chap unatoka. Anakuja mwingine chap chap, hivyo hivyo. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wengine wanakimbia mbali. Mimi siwezi hiyo biashara. Lakini anatangulia mkubwa. Yesu ametest. Anaanza. Amekaa hapo. Alafu anatoka vikokoto vimeng'ang'ania huko. Alafu anatembea hivi. Sasa sisi tunamuona mbabe. Ili na wewe utakiwa uonekane mbabe, nenda kapige pale. Ukipiga safi, umejaribu. Kesho tena hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bado unakuta unaweza. Kokoto zile unapiga, mikono inauma. Usiku ukiamka humu umechubuka, yani umeumia. Tunajitia moyo, tunataka muote sugu humu. Yaani muote sugu, unajua kuna namna fulani ukipiga ngumi kidole chako kinauma mwenyewe. Ambao umewahi kupigana. Ukipiga ngumi mkono wako unauma pia. Tunaelewana? Lakini ukiweka ile sugu ile. Ukiweka ile sugu nakwambia inakusaidia. Unapiga hapo hata usikii maumivu. Ila yule ambaye imemkuta sasa. Nundu. Sema amen. Sema haleluya. Kwa hiyo tunataka uamuzi yote nini? Sugu. Kwa ajili ya kupigana. Hili ulikuwa ni utoto wakubwa ndio walikuwa wanadanganya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ukisema mimi siwezi, Mungu anasema mbona naweza? Na hujakaa kwenye nafasi yako kwa sababu unasema siwezi. Mimi siwezi. Hivyo mimi siwezi. Hivi mimi siwezi. Hivi mimi siwezi. Oh, hivi. Yaani kila kitu wewe siwezi. Siku utakapoamua kwamba hakuna la kumshinda Mungu na Mungu yuko ndani yangu, sitashindwa na lolote. Anasema Yesu akikaa ndani yako na ukikaa ndani yake, hakuna jambo litakalokuwa haliwezekani kwenu. Na nisikie? Kwenu yote yatakuwa yanawezekana kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Naeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo anataka akukute kwenye nafasi yako. Ile utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako. Tulijifunza hilo somo limetangulia. Sasa hayo mazingira ya utumishi ndio Mungu akukute hapo. Nje na hapo mtakosana na Mungu. Nimekufundisha habari za kwa wewe ni mtumwa. Uendi kwa maamuzi yako. Sikiliza Bwana amesema nini. Na hakuna neema ambayo tumepata sisi ndani ya hili kanisa kama Mungu kumsikia kwa urahisi. Tuelewane. Ni umekaa toka uliko kuna sali. Sitaki kusema kwamba ni kubaya, ni kuzuri. Lakini vipi neema ulionayo hapa na kule ulikokuwa? Hapa tumepewa neema kubwa. Unanisikia?
Tukikosea tunaambiwa tumekosea, na kweli tumekosea. Tunaonywa, tunasamehewa, tunakumbushwa mara mbili mbili. Hii neema Mungu atakuja kusimama wa hukumu, mtatandikwa mpaka mshangae. Na nisikia anachosema. Yaani mtalia na kusaga meno kwa sababu mlikuwa mnaambiwa. Yaani kila muda Mungu anasema na sisi. Ukiwa wewe tu nyumbani kwako Mungu anasema na wewe. Yaani umekuwa bora mara saba. Na nisikia anachosema. Umekuwa bora mara saba, Mungu anakuonya, anakuambia, anakukumbusha. Yaani umekuwa bora mara saba. Hautakuwa na cha kujitetea kusema oh Mungu mimi sijui, mwanangu nilikukumbusha. Nilikwambia kama habari ya siku za mwisho anatuambia kila siku, kaeni tayari. Sasa leo ametuletea somo, vitu gani vitafanya wewe uwe tayari? Mambo ya kuzingatia, kaa kwenye nafasi. Sasa Mungu atashangaa amekuambia na ukae kwenye nafasi na anakuja huko kwenye nafasi. Hivi hapo utakuwa na cha kumdai Mungu? Eti utamdai nini Mungu? Utamwambia nini? Puuza unapopuuza. Lakini one day kufumba na kufumbua. Niliona kwenye maono nikisema hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Nilisema hilo neno. Nikasema hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Walisema Yesu Yesu atarudi lini? Haya sasa. Niliona hivi. Na maajabu yake niliona tumebaki mimi na mchungaji wangu. Tumebaki. Tukaanza kuomba maombi ya kibali. Sema maombi ya kibali. Ni maombi ya rehema. Nikaambia pastor tuombe maombi ya rehema haraka. Tukapiga magoti, tukaanza kutubu. Yesu tusamehe. Usituache baba. Tunaomba. Tunalia. Tukaanza kugaragara chini. Garagara lia. Kuja kuzinduka hivi, tuko juu. Hey. Tuko duniani tunawaona watu duniani ndio wamechanganyikiwa na kimbia kimbia. Nikasema asante Yesu, pastor ametuchukua. Hey, yeah. Sasa tuko juu tunaona ardhi, tunaona chini tena watu wanavyoikanyagana. Hivi siku ya mwisho kutakuwa taharuki. Yaani taharuki itaanza tu siku ya unyakuo, sio siku ya mwisho kabisa. Ya unyakuo. Kwa sababu watu watakumbuka kwamba hiki ndio kitu walichosema kuna unyakuo. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Watakuwa wanakimbilia kanisani, tumuone mchungaji, wanafika wanashikia breki hapa, hakuna mtu. Nyie jamani, sijui wapi. Mwingine akasema niende kwa mchungaji fulani labda atakuwa yupo. Mbio mbio kabla jamani hakujatulia tukimbie. Yaani itakuwa ni heka heka. Ni kupotelewa na watoto, watakwenda kuripoti polisi. Mtoto wangu amepotea. Anaenda tena huyo amepotea mtoto wangu na huku tena hivyo hivyo. Yaani itakuwa ni heka heka. Maisha ni mafupi sana. Tunaelewana vizuri? Yaani hali ulionayo isikudanganye, maisha ulionayo yasikudanganye, uzuri ulionao usikudanganye. Yaani chochote ulicho nacho kisikudanganye. Kuna siku inakuja. Tunaelewana vizuri? Kuna siku. Nimemaliza. Tutaendelea siku nyingine. Sema haleluya. Bwana, simama juu. Bwana Yesu, asante kwa ibada hii. Asante kwa kuwa pamoja nasi na kutufundisha neno lako. Asante kwa kusema na mimi, lakini kwa kusema na mama huyu. Utukufu ukurudie we Mungu katika mambo yote tuliyofanya siku ya leo. Utusamee mahali tulipozidisha, tumepunguza, hatujafanya kama ulivyotaka. Yesu, tunaomba rehema. Tusamee. Uanze na mimi, lakini ukawasamee na watoto wako hao. Bwana Yesu, ninaomba uwalinde wanapotoka. Uwe pamoja nao. Kila mmoja alindwe na hatua zake kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninaomba ulinzi wako tena jioni ya leo, na amani yako itawale, na nguvu zako na upako wako utawale, na ulinzi wako. Maana wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Bariki watoto wako, walinde, wapiganie, wazingire mfalme, kwa kweli ni Mungu Mwenyezi. Linda mji mzima, linda kila mahali, amani yako itufunike, utulivu katika serikali yetu. Mungu ukitulindia pia na mipaka ya taifa letu, lakini na viongozi wetu. Mungu, ninaomba wawe chini ya uwepo wako na nguvu zako ukiwalinda. Asante kwa yote, asante kwa kila linaloendelea sasa kwa utukufu wako. Ninaomba Mungu endelee kutulinda na kuwa pamoja nasi ukituzingira.